Wanasema ukuaji wa teknolojia ya mawasiliano imerahisisha sana upatikanaji wa taarifa mbalimbali, na pia imesaidia kukua kwa mawasiliano hususan mitandao mbalimbali, na pia imesaidia kuongezeka kwa matumizi ya mitandao ya kijamii hususan Instagram. Ni moja kati ya mtandao wa kijamii ambao hupendwa kutumiwa na watu wengi sana kueleza maoni yao, fikra zao na mitazamo yao. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Uhondo TV kazi yetu ni moja tu. Kila wakati nayo inakuhakikishia kukuweka karibu na kila matukio yanayojiri ndani ya Tanzania na mipaka yake. Sasa leo na kusogezea hii ambapo ni Agosti 24, 2019, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson aliposti kipande kifupi cha video kikimuonesha kondoo akimnyonya mbwa. Hebu tukitizame hicho kipande cha video. Baada ya hiyo video akaambatanisha na maneno yaliyosomeka hivi: ziko nyakati ambazo hata yule unayemtegemea anaweza kukuumiza. Jipe moyo, endelea kutenda mema. Mungu anakuona, atakutetea. Sasa kama ifuatavyo, kila mtu ana mtazamo wake katika kila jambo ambalo anakutana nalo mbele yake. Na hiyo ni kutokana na kila mmoja wetu kuwa na uwezo wake binafsi wa kufikiri na kuamua mambo. Sasa baada ya posti hiyo kukaibuka mjadala ambao miongoni mwa wafuasi wake waliamua kuianzisha kupitia posti hiyo. Naye Dr. Tulia hakuweza kuyakalia kimya na mjadala ukawa kama ifuatavyo: unachokisema sicho unachokitenda. Usipokuwa makini mtu unaweza ukadhani wewe ni mwema, lakini kwa uhalisia sio. Naye Dr. Tulia akamjibu kwa kuweka emoji ya kucheka na kisha akasema, Hilarius, kumbe unanijua vizuri eh? Tunashinda wote, lazima tufahamiane. Naye Ivatakiwele akasema, mkuu, siku hizi kuna vitu unaviposti vinatuumiza, vinatupa mawazo. Ni nini kwani kinaendelea unakificha? Naye Dr. Tulia akamjibu, natamani ninavyoviposti vikutie moyo, vikufunze, lakini sasa kama vinakuumiza inabidi nikupe pole rafiki yangu. Ivatakiwale akarudi tena akasema, I'm so proud of you kama kiongozi. Tunakuombea sana, kama kuna tatizo lolote Mungu akuondolee, azisimamie ndoto zako, naamini utafika mbali zaidi. Amen. Naye Serengeti 19 akasema, mimi nakupongeza kwa kujibu comments za wasomaji wako wa kawaida. Umesababisha hata mimi nianze kuona unafikiria watu, maana nimekuwa na kufuatilia bungeni, umekuwa very biased, unaboa, hufai kuwa spika, maana unaligeuza bunge linakuwa timu ya kusifu na kuabudu tu serikali. Ulipokuja kuniboa zaidi ulivyojibu kwamba mteule wa rais ni mbunge bora zaidi kuliko wabunge waliochaguliwa na wananchi. Japokuwa ulikuwa unawajibu waliokuwa wanabeza ubunge wako wa kuteuliwa. Hata hivyo, kwa jinsi wanasheria wanavyochukulia kwa uelewa hasa wa misingi ya vyombo vya maamuzi. Nilishangaa kusikia maneno kama hayo kutoka kinywani mwa PhD oda wa serikali. Anaona kuteuliwa na rais ni bora zaidi kuliko kuchaguliwa na wananchi. Bunge ni chombo cha uwakilishi wa wananchi, na mbunge wa kuchaguliwa ni sawa tu na kusema, na mamlaka ya kuchagua ya wananchi yamekasimishwa na katiba kwa rais kwa kiwango kidogo kidogo ili ayatumie kwa maslahi ya wananchi kumpata mtu anayeweza kusaidia. Na kifungu cha nafasi ya rais kuteua wabunge kikawekwa kwa sababu ya imani ya wananchi kwa rais waliyemchagua. Hivyo uteuzi wake hauwezi kuwa zaidi ya wananchi waliompa uwezo wa kuteua. Sikuwa nafahamu kuwa wewe ni mlokole, nimekuja kufahamu hivi karibuni. Nikashangaa inakuwaje unapindisha haki bungeni, unafukuza wabunge wa upinzani tu bungeni, una crush hoja za upinzani kwa kila hatua, kama ulivyomzima Mbowe kuhusu hoja ya masuala ya kisera alipomuuliza waziri mkuu swali. Vinginevyo, I am proud of you kwamba wewe ni binti wa nyumbani, ndugu kabisa wa ukoo.
Ni mwanasheria mcha Mungu, kijana, na huwa anatamani tu uwe fair and reasonable. Mungu ametuagiza tupendane japo tuonyane. Mwanandalo akamjibu Serengeti 19, na wewe ni mpinzani tu. Unataka hoja za upinzani tu zitolewe ziungwe mkono kisa ni mpinzani. Mbona mnataka mthaminiwe sana kana kwamba ninyi ni special group? Wewe unamuona naibu spika hivyo. Wabunge wako wa upinzani huoni ya kwao, watu wa kupinga kila kitu. Tuseme wapinzani wanapinga na kupiga vita miradi ya maendeleo, mfano mradi wa umeme wa Rufiji ambao kwenye ilani ya Chadema upo. Wapinzani wa TZ sometimes huwezi waelewa, hawaeleweki na mnapenda kujiona wenye haki sana, wenye kuonewa sana. Ninyi kuwatukana viongozi wenu wa chama tawala, mtukanwe ninyi au sheria ichukuliwe, tayari mnaanza kilio tunaonewa. Jifunze na neno hili, viongozi vipofu ninyi wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Dr. Tulia akamjibu Serengeti 19, naona unataka kujipa umungu, we kuwa tu binadamu, tutaenda sawa. Akamjibu tena Mwanandalo, asante sana kwa kweli. Kuna watu eti wao wana haki zaidi ya wengine kwa kuwa tu wao wana mawazo tofauti na hao wengine. Ajabu kabisa. Serengeti 2019 akamjibu Mwandalo, sasa wewe umejivika upinzani sawa na upokea. Bunge ni chombo cha uwakilishi wa wananchi na sio vyama vya siasa. Bunge lina taswira ya kitaifa na sio vikundi. Vyama vya siasa bungeni ni kambi mbili. Kimsingi bunge linakosoa, linashauri, linahoji matendo ya serikali. Kwa kuwa nchi yetu ni ya mfumo wa vyama vingi, bunge lililo na wabunge wengi kutoka chama kinachotawala huilinda serikali yao dhidi ya wabunge wa vyama vya upinzani wanaoshambulia udhaifu wa serikali. Ndiyo maana kuna kambi mbili bungeni, lengo ni kupata mawazo mbadala ya kuishauri serikali. Spika wa bunge ni kama refa wa mchezo anayemoderate mjadala. Yeye ndiye anayeamua bunge liwe mfu au hai. Maana yeye akikalia kiti hoja za wabunge zinakuwa hoja au la kwa maamuzi yake. Kusema wapinzani wanapinga kila kitu siyo tatizo na siyo kazi ya spika wakubaliane na serikali. Kwani wabunge wa upinzani wanaopinga kila kitu mambo mazuri wananchi hawaoni? Si ndio wananchi wanachagua? Basi wakiona ujinga wao watahukumu kwenye sanduku la kura. Mbona wabunge wa chama tawala wanaunga mkono kila kitu na matatizo mengi yanatokea kwa uungaji mkono wao? Je, ni miradi ya serikali mizuri haina kasoro? Mbona sasa wasipewe nafasi ya kuongea kwa uhuru ili serikali na miradi yake ijitetee yenyewe? Mi nadhani dada Tulia ndiye anajua ukweli ninaoongea na anajua wapi niko sahihi na wapi siko sahihi. Serengeti akamjibu Dr. Tulia, Mungu tena, kuna nafasi yoyote nimeiongelea yu Mungu hapa? Jamani, vyeo huwa vinatufanya tuone hatutakiwi kuambiwa tunakosea. Haya, asante. Mwanandalo hakukaa kimya, akaendelea tena kumjibu Serengeti 2019. Okay, sawa, lakini upinzani wetu ukiangalia hauna mwelekeo wowote. Sawa, umezungumzia uhuru wa kuongea. Mimi niseme bora sasa hivi wameambiwa wafanye mikutano kwenye majimbo yao. Utakumbuka 2015 kurudi nyuma, vijana na baadhi ya bodaboda walipata ulemavu na wengine walipoteza maisha kwa kauli za komaa kamanda. Kingine, ulishawahi kuona press au mkutano wa mpinzani Tanzania akahimiza wananchi wafanye kazi ili wajiletee maendeleo? Ni lini mpinzani akawapa moyo wananchi kuwaelezea mazuri ya serikali? Je, yote itendayo serikali hayafai kutunga maneno ya uongo tu? Bwana Serengeti, kama unatembea maeneo ya vijiji hapa na pale, utaona jinsi miradi ya ujenzi inavyotekelezwa, tofauti na kipindi cha mchakato unaendelea. Wewe ni shahidi, ulikuwa na michakato kwenye kila kazi. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mapungufu yapo kwa sababu sisi ni wanadamu. Kutokana na kuendelea kwa mjadala huo, Dr. Tulia hakuweza kukaa kimya, akamjibu tena Serengeti 2019, uwe unasoma pia na ya wenzako, uoni ulivyojaza hukumu kwenye andiko yako? Ama ujui kazi ya hukumu ni ya nani? Ukiwa na jambo unataka kujua, uliza, utajibiwa. Na pia toa mawazo yako bila kuhukumu, ndo binadamu. Serengeti 2019 kamjibu Mwanandalo, asante, nimekuelewa.
Mimi ni miongoni mwa watu wanaotambua mchango mkubwa wa serikali hii katika kuelekea kujenga uchumi imara wa nchi yetu. Hapa nilitaka tu kuona maoni ninavyodhani jinsi naibu spika hatendi haki. Ndio maana sijamsema mtu mwingine yoyote, maana najua nipo kwenye ukurasa wa Mheshimiwa Naibu Spika tu. Nawashukuru sana sote kujenga taifa letu kwa upendo na hofu ya Mungu. Tukumbuke haki huinua taifa. Serengeti akamjibu Dr. Tulia, asante Mheshimiwa Noti. Serengeti akarudia tena, nimerudia kusoma ujumbe wangu, kama kweli kuna chembechembe za kuhukumu. Nimeona ni kweli, nimetumia maneno makali na hukumu. Nisamee ndugu yangu, nitarekebisha. Emmanuel Pauli Misingalo akamwambia Serengeti, 2019 andiko lako limejaa shutuma, hukumu, kejeli. Toa mawazo yako bila kejeli na dharau. Kama haukubaliani na hoja husika sawa, kama unakubaliana sawa. Bunge linaendeshwa kwa kanuni, taratibu na sheria. Unashangaa mtu mwenye PhD hiyo naona ni too personal. Acha character assassination. Soma tena andiko la Mheshimiwa Tulia. Yeye ameandika general, wewe unalenga mtu. Ukitulia utajifunza zaidi hapa. Dr. Tulia akamjibu tena Serengeti, uungwana ni kitendo, tuendelee kujengana sisi kwa sisi, tupeane mawazo, tukosoane, tuheshimiane, sisi sote ni ndugu. Serengeti akamjibu Emmanuel Paul Misagalo, samahani ndugu yangu, nadhani uko sahihi, nitarekebisha. Naftari akamwambia Serengeti, ndo wakati wake huu, si anataka ubunge huyu. Joseph akasema, Tulia, mbona posti zako zinakuwa na maumizo? Wewe ni Mkristo au? Dr. Tulia akamjibu Joseph, umeumizwa, basi kuna wenzio wanatiwa moyo. Jifunze kusoma mara mbili tatu kabla hujajipa maana ya maneno, na haya ya leo ya kutie moyo kama umeumizwa na pole. Sasa kama unavyojua, kila mtu ana mtazamo wake katika kila jambo ambalo anakutana nalo. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.